Bwana GB 64.
Niambie.
Vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema, tunamalizia chungu cha mwisho leo, kesho tunakula Idi. Ingawa wenzetu wengine wameshatangulia leo.
Furahi? Umefurahi?
Utafurahia vipi sasa wakati tu masiku machache?
Machache.
Unajua mwezi unapoondoka unatakiwa usio ufurahi. Unatakiwa uzunike kwa sababu ni mwezi wa neema. Umeelewa bwana? Sasa mwezi unaondoka, ukifurahi maana yake tafsiri yake ulikuwa upendi nini? Upendi mwezi wa Ramadhani.
Sawa. GB, jana mmecheza mechi na Pamba Jiji, tumeona sare ya 1-1. Lakini kile ambacho kinaonekana, kuna watu ambao wanalaumu golikipa, kuna watu ambao wanalaumu mbinu za mwalimu zilifeli. Kwa upande wako wewe unazungumziaje namna ambavyo mchezo ulikwenda?
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza kikubwa sasa hivi kwa mashindano yetu ya jinsi yalivyo, ligi yetu jinsi ilivyo, unatakiwa kwanza umshukuru Mungu pindi unapomaliza mechi wachezaji wako wakiwa salama. Wachezaji wa Simba wote wako salama, na kikubwa hatukupoteza zote, tumepata pointi moja kwa sababu tumecheza na timu bora. Sasa tumecheza na timu bora, Pamba ni timu bora, iko ndani ya tano bora mpaka sasa hivi. Iko ndani ya tano bora na uwanja wake wa nyumbani Pamba anautumia vizuri. Ni miongoni mwa timu nne ambazo mpaka sasa hivi hazijapoteza katika uwanja wa nyumbani. Hilo watu wanatakiwa walitambue. Pamba amecheza mechi 9 pale, ameshinda mechi 5, amesuruhu mechi 4. Kwa hiyo ni timu ambayo ina matumizi mazuri na uwanja wake wa nini? Wa nyumbani. Kwa hiyo huwezi kubeza kwa sare ya jana tuliyoipata. Kila mtu ujue na mtazamo wake. Kuna anayemlaumu kipa, kuna wengine wanalaumu wale wachezaji waliokaa kwenye ukuta, kuna mwingine anamlaumu aliofanya ile faulo, lakini vyote ni vitu vya nini? Vyote vya mpira. Wote wako sahihi kwa nyakati zao. Lakini kwa mimi ninachukua wale watatu wote, wale watu wanne waliokaa kwenye ukuta, na nachukua vile vile na golikipa. Kwa sababu golikipa alikuwa amesogea mbele, alafu amesimama katika flat foot. Golikipa ukishasimamia flat foot huwa mara nyingi kujump kwenda juu distance inakuwa ni ndogo, tofauti na ukisimamia vidole, hilo nao limekuwa kosa. Alafu na ile hali ya kusogea, sawa, alikuwa nje ya sita. Ile nao vile vile imesababisha ule mpira kushindwa kufanya nini, kuufikia kwa nini kwa wakati. Lakini kosa kubwa limefanywa na wale waliokaa kwenye ukuta, kitendo cha kuruka ukiwa umegeuka, ina maana ni waoga, wameogopa aina ya mpira uliopigwa, lile ni shuti. Kevu huwa mara nyingi wanaruka juu hivi, lakini ile ni kombola. Alivyoona yule mwanaume wewe alivyokunjuka, ndo akaamua waruke, wakawa wamegeuka. Kitendo cha kugeuka maana yake lazima uachie gepu. Ukishaachia gepu, mpira ukishapita, kipa ina maana ya akili yake yote ule mpira ungegonga ukuta. Lakini baada ya ule mpira wale walivyoupisha ulivyopita, ina maana kipa anaosukia uwapo. Kwa hiyo niruke tayari kwa ameshapoteza nini focus, mpira ukawa umefanya nini, umeingia wavuni. Lakini kikubwa all in all ni kushukuru tu, tumepata pointi moja, hatukupoteza zote na timu wachezaji wako salama. Tunarudi kujipanga nani na mechi yetu na nini ya tarehe 22 na TRA katika uwanja wa nyumbani wa Meja Isamuhyo.
Simba wamekuwa na tabia ambazo imekuwa zikijirudia, unaona na mchezo kwenye dakika 90, 45 za kwanza ndio unaona wana uhai, lakini inapofika dakika 45 za kipindi cha pili ile timu inakuwa kama inashuka, lakini imekuwa tofauti jana. Pengine Simba kuto kushuka kwa dakika zote 90 imesababishwa na ubora wa Pamba Jiji namna ambavyo walikuwa wanacheza jana.
Mimi nadhani inategemea na timu kama imepata matokeo au haijapata matokeo. Unajua timu ikishapata matokeo, mfano una goli 2, sawa, uwezi wachezaji wakawa wanajituma tu muda wote, wanashambulia muda wote, wanafuga energy kwa ajili ya mechi inayofuata kutokana na ugumu wa ratiba tuliokuwa nao kwa sasa. Lakini kwa jana mechi iko 1-1, uwezo ka relax. Ndio pale sasa watu wa mpira tukizungumzaga wanatakiwa watu watuheshimu. Watu wanakuambia Simba inacheza kipindi cha kwanza, cha pili inakuwa icheze. Kipindi cha kwanza Simba anaongoza goli 2 au 3. Wewe unataka acheze nini? Kwa na relax, wanakuwa wanapiga pasi tu basi. Umeelewa? Kwa ajili ya kutunza energy. Lakini kwa jana mechi ilikuwa tight kwa sababu tayari kipindi cha kwanza tunarudi ni 1-1. Kwa hiyo kipindi cha pili mpira speed ikawa ile ile. Na katika mechi zote za ligi mimi nilizoangalia, mimi mechi ya jana naipa namba 1 mpaka sasa hivi. Mechi ya jana kati ya Simba na nani?
Kama inatoka tuzo na mechi bora inabidi.
Simba na Pamba. Yaani ile ndio itakuwa mechi moja, mechi bora kwa sababu mpira umechezwa. Watu walikuwa wanapishana, Pamba anakwenda, Simba anakwenda, hakuna habari ya kudefense. Sio kama ile mechi tuliocheza Zanzibar, Yanga kakaa nyuma tu tunamshambulia yeye tu. Umeelewa bwana? Hata hilo Nabii Meja analifahamu. Lakini mechi ya jana Simba wanakuja, nao Pamba wanafanya nini? Wanakuja. Hawa wanapiga shoot on target na shoot on target. Lakini mechi ya Zanzibar Yanga hana shoot on target, Simba ana shoot on target 5, Yanga hana hata moja.
Lakini jana Pamba amepiga shoot on target 2, Simba amepiga shoot on target 3 au 4. Kwa hiyo unaona kabisa kuna uwiano, watu walikuwa wanashambuliana, watu wanatafutana. Na hata ukiangalia ball possession, mechi ya Zanzibar ball possession mtu kazidiwa karibu ni 7. Lakini mechi hii ball possession ilikuwa kipindi cha kwanza ni 53 kwa 47. Kwa hiyo umeona ule uwiano, si umeelewa? Hata man of the match ametoka upande wa nini? Ametoka upande wa Pamba, yule kijana na ule mpira na shuti lake alopiga.
Sawa. Jibi, tukizungumzia kwenye huu mchezo wa jana, mara nyingi umekuwa ukiwasifia sana Pamba kwa namna ambavyo walikuwa wamecheza. Kwa nini imekuwa ni hivyo?
Pamba kwanza, watu wengi wasioijua Pamba. Pamba ni timu ambayo ishafanya mambo makubwa sana kwenye nchi, miaka 88, 89 mpaka miaka ya 90. Sawa, Pamba ameshafanya mambo makubwa. Pamba ameshatoa wachezaji wakubwa. Leo unapozungumzia yani wachezaji vioo katika ligi yetu ambao hawajatokea mpaka sasa hivi, Hussein Man, Amani Masha, kiungo bora, kiungo mtanashati, anacheza mpira akiwa amechana afro yake. Ukija George Masatu, beki king'ang'anizi, beki mfupi lakini ni king'ang'anizi hatari. George Masatu. Ukija kiungo namba 6 bora mwenye uwezo wa kuichezesha timu na kuzuia, Alpha Ngasa, babake Mlisho Ngasa. Ukija namba 10 bora, Nteze John Lungu. Ukija namba 9 Fumo Felician, namba 3 bora David Mwakalebela, namba 2 bora Deo Mkuki. Hao wote wametokea katika timu ya nini? Si umeelewa? Kwa hiyo Pamba ni timu ambayo ishafanya mambo makubwa, ishaweka historia kwenye, yani ukifungua ramani ya yani statistics zote zilizokuwemo katika nini, historia zilizojengwa za ajabu, Pamba ni miongoni mwa nini, mwa timu ambayo ilitengeneza nini hizo historia. Kwa mfano unapochukua timu zilizofunga magoli mengi, sawa, zilizofunga magoli mengi katika mashindano ya klabu bingwa, Pamba ni miongoni mwao kwa sababu alishampiga mtu goli 9, si umeelewa? Kwa hiyo Pamba ameshafanya mambo makubwa mengi. Kwa hiyo hata mashindano ya kimataifa alishaweka hiyo historia katika nini, katika karatasi za CAF. Kwa hiyo ni timu kubwa, umeelewa bwana? Tofauti na hivi vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo Pamba ameshafanya mambo makubwa katika nchi hii. Kwa hiyo ndio maana unaona nimeizungumzia kiutofauti, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inaisumbua Simba na inaisumbua Yanga. Yanga kashakufa goli 4-2, 4-1 pale CCM Kirumba. Simba ameshafungwa 4-2 pale pale uwanja wa Taifa. Kwa hiyo Pamba ni timu kubwa sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.